Kumbe basi serikali yenye watu wa hekima haitaleta ugomvi na watu wa Mungu namna hii. Serikali yenye watu wa hekima haitaleta ugomvi na watu wa Mungu namna hii. Wimbi hili tumelidaka na hakuna anayeweza kutuletea tena hadithi hadithi zile za kizamani. Juzi juzi tulizungumza hapo, Pentekoste wako milioni 11 katika nchi, watu wakaanza kupiga piga makelele. Lakini sasa angalia hawa walioko ndani wa kanisa moja lilioanza juzi na likaanzia hapa hapa, wametokea kila kona, kila mahali. Nilikuwa na waandishi wa habari hapa mchana baada ya matembezi, nikawaambia kwamba mimi sina haja ya kugombea urais, lakini ningetaka kugombea urais, hawa hawa ningewatuma kunipigia kampeni hawa, na wangepiga kampeni ambazo hawezi kupigiwa kampeni mwingine, kwa sababu hata senti moja nisingewapa. Ngoja niwaulize, kama ingetokea nikawaambia mnipigie kampeni ya urais, mngefanya? Mnasikia wanasiasa? Sasa mbaya zaidi, hawa watu hawa wananisikia mimi kuliko rais wa nchi. Kweli si kweli? Akisema rais hivi halafu akasema Kakobe hivi, utafuata ya nani? Unasikia? Usikiliza hayo maneno anayosema hayo, kwamba wewe ukileta mbinu yako ya kusema Kakobe ametoroka ili ututenganishe na Kakobe, ndio wanasema hatutaki. Amen. Kumbe basi serikali yenye watu wa hekima haitaleta ugomvi na watu wa Mungu namna hii. Watu ambao wanaweza wakamobilize watu wakapiga makampeni, lakini wao wameshikilia Injili.